Vijana kutoka kaunti sita za Pwani wametoa makataa ya siku 14 kwa mamlaka ya bandari humu nchini KPA wakitaka uwazi katika utoaji wa ajira na zabuni. Vijana hao wanalalamikia upendeleo kwenye mchakato wa kuajiri na kupandishwa vyeo, wakisema watu wasiohitimu wamepewa nafasi huku vijana wa eneo la Pwani wakiachwa bila ajira. Wameapa kufanya maandamano ya amani na kupiga kambi katika afisi ya maeneo yote ya KPA katika ukanda wa Pwani endapo mkurugenzi mkuu wa bandari hiyo Kapteni William Ruto hatatoa hadharani orodha ya walioajiriwa na mikataba ya zabuni ya miaka miwili iliyopita. Vijana hao walilaumu uongozi na viongozi wa Pwani kwa kushindwa kutetea maslahi ya vijana.
The Kenya Ports Authority, there's a lot of corruption and impunity going on. For the last 2 years, employment has been biased. Employment there has been kujuana or what you have in the pocket. For the last 2 years, awarding of contracts at the Kenya Ports Authority is the same problem, biased, ama uko na pesa, ama umetumwa na nani. Same same KPA, promotions, qualifications. Promotions at the KPA are being done biasedly as well. Some people don't even qualify, yet they hold offices that their juniors and their youths qualify to hold. That is so devastating. We'd want to call that to a halt. And we want to give this information to the public as well. And we will share this with the EACC and the Auditor General for a special audit. Na kama Kenya Ports Authority haina budget ya kulipa auditors, sisi kama vijana tutachanga hiyo pesa, tutalipa external auditor. We want the audit we want an audited register of the employment staff wote wa Kenya Ports Authority. Muone ile uchafu yote inafanyika pale from A to Z. And this should also serve as a warning. We are giving
Kutoka Pwani tuzamie hili ambapo wadau katika mkutano wa ustahamilivu wa bara Afrika.